Naibu wa Rais William Ruto ametaka wanachama wa Jubilee kuepukana na chuki na utengano ili taifa lipige hatua kimaendeleo. Haya yanawadia huku madai ya kuwepo kwa njama ya kumuua Ruto yakiendelea kuzua hisia tofauti miongoni mwa wanasiasa nchini. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemtaka rais afanye mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kutokana na madai hayo ya mauaji yaliyohusisha baadhi ya mawaziri.
Wikendi hii naibu wa rais William Ruto alikuwa mjini Mumias, kaunti ya Kakamega, ambapo alionekana kukerwa na chuki miongoni mwa wanajubilee, hasa baada ya madai ya njama ya kumuua iliyohusisha baadhi ya mawaziri kuchipuka.
I want to ask all in Jubilee to desist from disunity and hate and ethnicity so that we can forge the unity of this country, the prosperity and development of our nation as a united party.
A reshuffled cabinet. Kwa ajili hii cabinet haitakuwa pamoja tena. Wakati deputy president anasema wengine kwa cabinet wanataka kuua yeye.
Hii mambo ya deputy president kusema anataka kuuliwa ni porojo. Ni porojo kubwa sana kwa sababu I think this is a script, a scheme and a plan and a decoy to divert attention of Kenyans from the war on corruption.
Sasa hana mahali pa kwenda, ni yeye alisema DCI hafai, DPP hafai, EACC haifai, Matiang'i hafai. Sasa ataenda wapi sasa? Aje kwangu tu nimsaidie na mawaidha.
Walioko katika kundi la Tangatanga kutoka eneo la Magharibi wameapa kufanikisha azma ya urais ya Ruto, huku viongozi wa chama cha ODM wakikanusha madai kuwa wanategea Rais Uhuru Kenyatta kuunga mkono azma ya urais ya Raila Odinga.
Na ndio umesikia nikiambia ndugu yangu Musalia, tumefanyiwa biashara ya kutosha toka huko kule uliko ukuje hapa nyumbani.
Ruto sleeps thinking of Luhyas, eats thinking of Luhyas, and he feels for us, and Ruto, we will walk with you.
Sisi tunataka tu kura ifanyike kwa haki na usawa. Hatutaki endorsement bana. Wale wanatafuta endorsement ni watu wa takataka wanajulikana. Oh, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sema Ruto ndio ametosha. Uhuru Kenyatta iko na kura moja.
Tangatanga na kieleweke ni hujuma kwa mpiga kura, kwa sababu hii ndiyo kisingizio ambaye inatumika ili mpiga kura asiitishe haki yake kwa yule mtu alichagua kwa kazi ile alikuahidi kwa miaka 5.
Kundi la Kieleweke linaunga mkono ushirikiano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, huku lile la Tangatanga likishikilia kuwa ushirikiano huo unamtenga naibu wa Rais Ruto ili kuizima azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Vincent Oduor, NTV.